Licha ya juhudi za kidiplomasia na za kimataifa zilizopelekea kusainiwa kwa makubaliano ya amani jijini Washington, wanamgambo Wazalendo wameshikilia msimamo wao wa kuendeleza mapigano dhidi ya waasi wa M23. Wanamgambo hao wamesisitiza kuwa mikataba hiyo haiwafungi na lengo lao kuu halijabadilika: kuondoa kabisa waasi wa M23 katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya wasiwasi imeendelea kutawala katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, huku mapigano yakiripotiwa mara kwa mara kati ya pande hizi hasimu, hata baada ya kutangazwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano ya hivi karibuni yaliyofikiwa jijini Doha, Qatar mwezi wa Julai mwaka 2025 yalilenga kuweka msingi wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 na kupata suluhu ya kudumu. Vile vile, makubaliano mengine yaliyosimamiwa na Marekani jijini Washington yalilenga kupunguza mvutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ambayo inatuhumiwa na jumuiya ya kimataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaunga mkono waasi wa M23. Hata hivyo, kwa wanamgambo Wazalendo ambao wamekuwa mstari mbele katika mapigano dhidi ya M23, makubaliano haya yanaonekana kama mazungumzo ya ngazi za juu yasiyoakisi uhalisia wa mambo katika medani ya vita. Taarifa kutoka kwa makundi ya wazalendo na duru za jamii zinazoonyesha hisia za kutokuaminiana na wasiwasi kwamba mikataba hiyo haitazaa matunda katika kukomesha ghasia na uvamizi wanaodai ufanywa na waasi wa M23. Msemaji mmoja ya vikundi vya wazalendo ambaye hakutajwa jina lake kwa sababu ya kiusalama aliliambia shirika la habari la ndani kwamba sisi hatukuwa sehemu ya mazungumzo hayo, tuko hapa ardhini tukipambana, tukilinda nchi letu. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha M23 na washirika wao wanaondoka katika eneo letu. Hatutasitisha mapigano hadi lengo letu litimie. Msimamo huu unaungwa mkono na ripoti za mashirika ya kimataifa ikiwemo Amnesty International ambayo yamebainisha kuwa hata kundi la waasi lenyewe limeonyesha kutoyapa uzito makubaliano ya Washington yakisema hayawahusu. Hali hii inazua maswali mazito kuhusu uwezekano wa kutelekezwa kwa amani ya kudumu kupitia njia za kidiplomasia pekee bila kuwashirikisha na kupata ridhaa ya makundi yote yanayopigana. Ushirikiano kati ya FARDC na Wazalendo umeonekana kuimarika katika miezi ya hivi karibuni, serikali ikiwapa wanamgambo hao msaada wa vifaa na uratibu katika operesheni zao. Ushirikiano huu unaonekana kama mkakati wa serikali kuongeza nguvu katika vita dhidi ya M23 ambao wamekuwa wakidhibiti maeneo kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati jumuiya ya kimataifa ikizitaka pande zote kuheshimu makubaliano ya amani, hali halisi katika maeneo ya Kivu inaonyesha kwa njia ya kufikia amani ya kudumu bado ina vikwazo vingi, hasa kutokana na msimamo mkali wa makundi kama Wazalendo ambao wanaamini kuwa suluhu ya kijeshi ndiyo pekee itakayohakikisha usalama wa mamlaka wa jumuiya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamandi kuu ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kusitisha shambulizi yote dhidi ya waasi wa M23 na washirika wake wa AFC. Agizo hili lilitolewa na vikosi vyote vya FARDC, linalenga kuunga mkono juhudi za amani zinazoendelea katika eneo lenye machafuko.
Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, hatua hili inakuja kufuatia makubaliano ya azimio la kanuni iliyosainiwa mjini Doha huko Qatar tariki 19 Julai mwaka 2025. Makubaliano hayo yalisimamiwa na Qatar, yalikusanya pamoja wawakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa M23 au AFC kwa lengo la kutafuta suluhu la amani la kudumu kwa mzozo unaoendelea. Kamandi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imevifahamisha vikosi vyake chini chini kusimamisha mashambulizi yote dhidi ya waasi wa M23 na hao wenzao wa AFC kwa mujibu wa juhudi zinazoendelea katika mchakato wa amani, ilisema sehemu ya agizo hilo. Hata hivyo, kamandi la FARDC imesisitiza kuwa vikosi vyake vitasalia katika hali ya tahadhari na vitajibu kwa nguvu shambulio lolote kutoka upande wa waasi. Katika tukio la uchokozi wa adui, jibu kwa nguvu, ilionya taarifa hiyo. Agizo hili la kusitisha mapigano limekuja wakati kukiwa na matumaini mapya ya kumaliza vita ambavyo vimesababisha maelfu ya vifo na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao huko katika jimbo la Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Mchakato wa amani wa Doha unaonekana kama hatua muhimu kuelekea utulivu wa kudumu. Licha ya makubaliano hayo, hali ya usalama katika eneo hilo bado ni tete. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kumekuwa na mapigano kati ya wanamgambo wa ndani wanaojiita Wazalendo na wapiganaji wa M23. Siku ya Jumatatu tariki 28 Julai mwaka 2025 iliripotiwa kuwa wapiganaji wa M23 waliteka vijiji viwili katika eneo la Masisi huko Kivu Kaskazini na hivyo kuzua wasiwasi kuhusu uimara wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake nchini DRC MONUSCO imepongeza makubaliano ya Doha na kutoa wito kwa upande zote kuheshimu ahadi zao ili kuruhusu mchakato wa amani kuendelea. Hata hivyo, matukio ya hivi karibuni ya ukiukwaji wa makubaliano hayo yanaonyesha changamoto kubwa iliyopo katika kutekeleza na kudumisha amani ya kudumu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rwanda kupitia waziri wake wa mambo ya nje Olivier Nduhungirehe imetoa kauli thabiti kuhusu mkataba wa amani uliosaini hivi karibuni, ikisema kuwa lengo kuu ni kuleta utulivu katika eneo la maziwa makuu na sio kujipendekeza kwa nchi za magharibi ili ziondoe vikwazo. Kauli hiyo iliyosambazwa na Bwana Nduhungirehe inasisitiza msimamo wa Rwanda wa kutoangazia shinikizo la kimataifa hasa kutoka kwa nchi za Umoja wa Ulaya. Mkataba huu haukusudiwa kuomba mtu yeyote. Hatuko katika mantiki ya dua. Waache wafanye wanavyotaka. Tumetia saini mkataba huu kwa sababu katika eneo hili, sio ili nchi za Ulaya zituondolee vikwazo, ilisema taarifa iliyotolewa na Waziri Nduhungirehe. Ingawa haikuelezwa ni mkataba upi hasa unaorejelewa, kauli hii inakuja wakati Rwanda imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kidiplomasia na vikwazo kutoka kwa baadhi ya nchi za magharibi na taasisi za kimataifa. Shutuma hizi zinahusiana na madai ya kuiunga mkono waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na juhudi za kidiplomasia zikiongozwa na Marekani za kutafuta suluhu la kudumu la mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, juhudi ambazo zimepelekea makubaliano ya awali ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Hata hivyo, sambamba na juhudi hizi za amani, Umoja wa Ulaya na baadhi ya nchi wanachama zimeendelea kuiwekea Rwanda vikwazo zikilenga maafisa wa jeshi na sekta ya madini. Kauli ya Waziri Nduhungirehe inaonekana kama jibu la moja kwa moja kwa shinikizo hili, ikionyesha kuwa Nia ya Rwanda ya kutafuta amani haichochewi na tamaa ya kuondolewa kwa vikwazo hivyo. Badala yake, serikali ya Kigali inataasisi kuwa usalama na utulivu wa kikanda ndiyo vipaumbele vyake vikuu. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika eneo la Maziwa Makuu wanaona kauli hii ni kama ishara ya kujiamini kwa Rwanda katika medani ya kidiplomasia, huku ikiendelea na kile inachokitaja kama kulinda maslahi yake ya kiusalama licha ya shutuma za kimataifa.